Panga Talk. J'espère nyi wote mulikuwa na journée ya mzuri, journée zenu zilipitikana bien. Pole kwenye kubatu yote mwenye anajua ki anagonjwa ama mwenye anajua rafiki, famille, voisin mwenye anagonjwa. Hii ni temps yenye iko nguvu sana, batu biko nakufa bamingi, biko na gonjwa mubaya na batia kabisa mumawazo. Donc pole kwa we mwenye unajua batu ya vile. Donc hii période ya corona hawezi ikimbia batu, kila mtu wote mwenye akutana naye kaongelea corona. Wafungula ku internet, uende wa internet, social media yote ni corona, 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 corona. Unaangalia wanapenda watutie boga mushie, wanapenda tusijideplace, wanapenda tubaki tu munyumba, batukontrole gisi wanakontrole, wanapenda tukontrole gisi wanazoea kontrole koma parti koma fasi yenye batu bawili abaezi kutanana tena, hata koma fasi yenye awezi jamize tena hata. Uniambie sasa ile bale batu ya donc ba entertainer, mimi baita banani, ba artiste ama ba sportif ama batu tu wa kukufurahisha. Eske tuko nao besoin hii masiku? Football haipite, kuna mwenye anacheza football, hakuna mwenye angalia basket, hakuna mwenye angalia tennis, hakuna mwenye anaenda ku concert. Ujiulize sasa, eske tuko na besoin ya bale batu leo? Eske auvivre kama bale batu abiko? Unaona be tuko nabo besoin ima période ni banganga, ba infirmier, infirmier ya muganga siyedi comprendre njo be tuko nabo besoin. Waangalia watu wa kutumika mabutiki njo be tuko nabo besoin sana. Mais bingo alipa ba LeBron James, wakutana mtu alipiwa franga ya mingi yote tu ye peke na dunia muzima iko nalia na njala. Eske tuko na besoin naye leo? Période ya virus. Banikuwa napenda nikuongeleshe kiloko juu ya vaccin. Kwanza vaccin ni nini donc? Vaccin ni protection contre mamalali ama virus malali, donc bitu sa vile ma polio, bitu sa ma tétanos, bitu sa ma vaccin, you name it. Ndio maana mtu anapata polio. Mtoto mwanazaliwa leo anapashwa pata vaccin. Pardon, nilikuwa nasema hapana polio, mais vaccin, pardon. Vaccin. Kama apate ile vaccin iko problème kiloko. Donc uko na option, unaweza itika ama unaweza katala, mais déjà kama uko vacciné, kuko magonjwa yenye mutu ye peke alitengeneza hapa juu wewe sa unakia mwii dunia upate vaccin contre ile mamalali yote. Maana utaniambia ke Mungu alitutuma hapa kui dunia akutupatia protection zote. Imagine toi. Donc unazaliwa tu unajua ke ndapata vaccin na ile bora aluma mubaya sana. Hakumbuka mwa hivi balintia kuili bega ya gauche kwa aluma fort. Kwa batoto wengine wanaogopaka hata shindano. Ah, najua wamoya wakutana vaccin ingine ilikuwa ya polio, nikiwaza yenye nami nilipataka ilikuwa kwa ingine mwa hivi kama ulizaliwa mwa 1980 1990 hivi, uko na ile tache mwa hivi kumkono ya gauche, Juu ya vaccin. Mais vaccin ya kwanza ilianza mu 1700, mama 1790, ilikuwa Chine na walitengeneza vaccin yake ya kwanza, ilikuwa anajiprotéger contre sumu ya nyoka. Bon, kisha ikajidevelope ikaenda petit moi hivi wa garçon wa 13 ans alikuwa balimuvaccine contre nikiwaza banaita smallpox, sio smallpox namu Kiswahili namu français sijui, mais unaweza tafuta recherche yako. Ben, mimi niko naongelea video zangu za mingi iko ke sipendi ukwari vyote niko naongelea, mais ufe ma recherche yako utafute vitu yako. Mais vaccin, est-ce que vraiment tout le monde a besoin d'un vaccin? Est-ce que oui vraiment on a besoin d'un vaccin? Sizani hata generation mbele ya bapapa yetu awa mbele ya pale walikuwa vaccine, sizani wanakutana leo. Tuko mu problème ya virus na virus ijua kuganye virus il faut nini? Il faut vaccin. Mais ile vaccin yenye iko nakia hii periode itakia vaccin, itakuwa vaccin na kitu ingine, itakuwa na kitu moja yenye iko extra, itakuwa na chip. Ile chip kama unapenda utafute mingi juu ya ile chip, ende kwa internet utafute Alliance ID 2020, donc Alliance ID 2020, utaangalia ni nini njo ile ni vaccin yenye itakia na chip, ka chip iko sa mbegu ya mchele watakutia hapa mbe hapa hivi, donc hapa katikati. Bamingi donc bamingi wanasema ki oh bon, selon article gisi nilikuwa nasoma, haiko article moja tu, ni article za mingi, wanakwambia ki itakia na donc na identifiant yako, itakia na compte yako ya banki, itakia na clé ya mtugari, clé ya nyumba, clé ya gym. Kama ulisabu billet ya avion unaweza itia mule mwile chip. Kama ulisabu billet ya match unaweza itia mule. Kuvoyager, sema utoke France mpaka Norvège exemple, unapasha kuwa na ile chip na ile kitu yote itakia imasiku. Bango niambie si vile vaccin tangu likia mu Afrique bato abazalaki tena, atuzale mingi tena sa zamani. Zamani unakutana baba alikuwa hata na 5 femmes na yuko na 20 enfants. Najua personnellement, najua mtu mwenye tata yake alikuwa na 65 enfants, alikuwa donc na ka village yake yote. Mais mzungu akakia akatuambia no, polygamie ni kitu ya mubaya. Ile la discussion nyingine tunaweza kamata. Mais jua nini bata bazale tena, wanakutana leo banamuke banoir biko na problème ya marègle, surtout mu Afrique biko na problème za mingi za règle. Wakutana mwanaume awaze mzuri, mais hatujue nini ndio wanakuwa biko tuvaccine kule chini, hatujue nini ndio kwa machakula zetu, hatujue nini ndio kwa muma yetu, na siseme tu Afrique, ni monde entier. Auye nini ndio nyokoko la kunywa, auye ushona avion kwa pita kisha inaacha mabitu mwa hivi ya mweupe, auye ile ni nini? Ile yote ni juu ya kukamata contrôle ya population. Bill Gates alikuwa anapenda ashushe population chini hata 10%. Mu 2014 alitosha wa video alikuwa anaongelea kuTED juu yayo. Leo hii tuko hapa, bienye yeye peke alikuwa anaongelea mu 2014 ndio bibi wafanyikana leo, na yeye ndio atakia na vaccin. So mwile vaccin muko nini? Point d'interrogation.
Napenda uwaze vraiment juu kaangalia Europe ishaweza, hakuna famille yenye iko na huit enfants imasiku kamoya buwili, basi mzungu anamaliza, si vile? So banapenda dunia isikuwa na population ya mingi, banatupunguza banakia kitu ingine. Oh, dunia ishaanza kuwa moto, il faut population ishuke na baangalie gisi ya kupata control. Kumbe biko mzungu iko na boga, mzungu iko na boga ya kuruzia mwile cave yake. Juu jimagine mzungu jamais anaweza toka nje mujua bila kujipakala mafuta mwa special ya protection contre jua. Ambie mzungu kama ajitoshe nywele après 3 jours, une semaine, wankutana mwili yote nayala mapwale nayala manyoa. So utajiuliza naye njo kima mie ama yeye? Point d'interrogation. Ah, panga toki.